Pale alikutana na ndugu yake anayeitwa Idi Malima, jina jingine Segeru. Baada ya kuwa amepata huduma, wakaanza kuongea na huyo ndugu yake. Wakati wakiendelea na maongezi, yule mtoa huduma, yule pump attendant pale, aliwaomba watoke wasogee mbali ili aweze kuendelea na kuwahudumia wateja wengine waliokuwa wamesubiri pale mpanga foleni. Lakini baada ya kuwa maelezo hivyo, alikaidi. Baada ya ukaidi ulitokea mzozo, kwa hiyo wakashikana huyo mtoa huduma mafuta pale, wakaanza kupigana. Wakati wakipigana pale, alikuja mlinzi akaamua, akaja kuamua pale, akawachanisha pale, akamtoa yule bodaboda yule marehemu, akamvuta pembeni. Kufika kule pembeni nako tena wakaanza kupigana na mlinzi, pigana pale, wakakabana pale, mlinzi akawa amechaniwa uniform zake. Baada hapo wakawa wameachana, huyo bodaboda akarudi akachukua pikipiki yake. Lakini cha ajabu, mlinzi alitoka pale akaenda akachukua bunduki kwa mlinzi mwenzie akampiga risasi mgongoni huyo marehemu, ikatokea tumboni, utumbo wote ulikuwa umemwagika chini.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.